Peter Lot Liplot Robert ambaye ni katibu wa mkoa wa Singida wa chama cha ACT Wazalendo. Kushoto kwangu ni Mwantumu Mgonja, yeye alikuwa afisa sheria wa chama cha ACT Wazalendo makao makuu, mwanamke aliyeingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombea ubunge Wazalendo oni, lakini bahati mbaya kura za kamati kuu akazikosa, hazikutosha. Kushoto kwangu wa kwanza kabisa ni katibu wa ACT Wazalendo mkoa wa Arusha, yeye anaitwa Wilson, na yeye ni mchungaji Wilson Laizer. Anayemfuata ni mzee wetu Wilfred Kitundu. Wilfred Kitundu ni mwenyekiti wa ACT mkoa wa Singida. Tunaye Emmanuel Kitundu, yeye alikuwa ni afisa tawala wa chama cha ACT Wazalendo makao makuu. Tunaye pia ndugu Nakamia, jina lako la kwanza Nakamia John, yeye ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo jimbo la Singida mjini. Tunaotegemea watajiunga nasi muda mfupi ujao, ambao wamechelewa kidogo. Wa kwanza ni Peter Lucas Mwambuja, yeye alikuwa ni mweka hazina wa chama taifa, yuko njiani anakuja. Mwingine ambaye kama atawahi mtamuona anaitwa Dan Olotu, yeye alikuwa katibu wa chama mkoa wa Arusha mbondo kabla ya ndugu Wilson, lakini pia ndiye aliyekuwa meneja kampeni wa kampeni za urais mwaka 2015, ambaye kuna uwezekano asifike anaitwa Dennis Chembo. Kwa bahati mbaya mke wake ni mgonjwa, kwa hiyo kuna uwezekano akashindwa kujiunga nasi, lakini ametuomba tumseme hapa kwamba yuko pamoja nasi. Anaitwa Dennis Chembo. Mara ya kwanza alikuwa ni katibu wa sheria taifa wa makao makuu ya chama kwa sasa. Tamko Mapinduzi CCM. Tanzania tarehe kwa uamuzi wangu wa kujiuzulu na kubaki mwana. Napenda kuufahamisha umma wa Watanzania na wanachama wote wa ACT Wazalendo kwamba wanaoifahamu na kuitetea vema misingi ya chama, ambao baadhi yao wameambatana nami hapa, wanapojaribu kuwaelekeza wanachama wanaopromosha matusi na kuwakumbusha tulikotoka, tulipo na tunakoelekea, nao wanaambulia matusi na kuonekana kwamba ni genge la wasaliti ndani ya chama, yale yale ya tulikotoka. Cha kusikitisha zaidi ni kwamba kwenye majukwaa hayo ambako tunatukanwa, viongozi wote wakuu wa chama wapo, lakini wengi wao wamenyamaza kimya bila kuwakemea wanaopromosha matusi, ambao baadhi yao ni viongozi wa makao makuu ya chama. Hii ina tafsiri mbili tu. Aidha wao ndio wanawatuma kututukana, ama wanachekelea sisi kutukanwa, Kwa kusema ukweli na kutekeleza kwa vitendo msingi namba 6 wa chama chetu ambao unasema uhuru wa mawazo na matendo. Kwa kuzingatia hali ilipofikia ndani ya chama, baadhi yetu tumeamua kujivua wanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Uamuzi huu tumeufikia baada ya kuamini na kushuhudia kuwa uongozi wa sasa wa chama hiki unachepuka kwa kasi mno nje ya misingi ya chama, na sasa chama kimebaki kuwa jahazi ambalo tanga lake limechanika na likakosa mwelekeo, na hivyo kubaki kuyumbishwa kila upande kutegemea na mawimbi ya bahari yanayolipiga jahazi hilo. Hata hivyo, sisi ni wanasiasa na uwanja wa mwanasiasa ni chama cha siasa. Kwa mwanasiasa, chama cha siasa ni kama timu ya mpira kwa mchezaji. Huwezi kuwa mchezaji mahiri halafu ukawa huna timu na wewe unajiita ni mchezaji wa kulipwa. Kwa kuzingatia kuchanganua vyama vilivyopo vya siasa na baada ya tafakari yetu, tumeamua kujiunga na CCM kwa sababu zifuatazo, na hizi ni baadhi tu, sitasema zote maana ni nyingi. Ya kwanza, CCM ya sasa ndicho chama kinachoaksi kwa karibu itikadi, falsafa na sera za ACT Wazalendo ambazo mimi na wenzangu tulishiriki kuziasisi. Wakati tunaanzisha ACT Wazalendo tulisema, na nukuu, chama cha ACT Wazalendo kinalenga kuhuisha misingi iliyoimarisha taifa na sera zake zitalenga kufufua uzalendo, upendo, umoja na mshikamano wa Watanzania wote bila kujali dini, jinsia na ufuasi wa chama cha siasa. Na haya maneno yamefafanuliwa katika Azimio la Tabora ambalo linahuisha azimio. Tumejiridhisha kuwa mpangilio wa sasa wa CCM na serikali yake ili tuendelee kuwa sehemu ya mapambano ya kurudisha nchi katika misingi yake kama ambavyo tulidhamiria ndani ya chama chetu cha zamani.